26 ishaanza na hizo mastori.
Ngori. Kiki moto sana sema hii. The more your sins are more.
Nilifanya nini? Lakini sasa mawaves vile zinakuchapa bana, hiyo wave kukubeba ni 0 minute. Sasa unaingia maji inaanza kuingia hivi buda. Ay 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 ay, chomoka mbio.
Chomoka mbio. Lakini kuswim, lakini hiyo kitu mimi no.
Hiyo hadi na madawa siwezi.
Venye
Hadi nilikuwa nafikiri hii ilikuwa
hata tena hata Megan sijui Jamaican love.
Jamaican rum.
Well done.
Wewe nani? Wewe, wacha bwana.
Kwambie.
Mm.
Alright.
Jamani mweusi.
Si sana, si sana.
Ndo kwa kona.
Ama utakuja hapa. Sawa. Sasa Ruto leo alikuwa na meeting ya aspirants. Aspirants yani ni wale wasi wenye wanataka wanawania 2027.
Kwa wale wanataka kuwa president.
Azima kama anataka kuwa MCA, labda anataka kuwa MP, anataka kuwa governor, But sasa na UDA.
Governor, lakini na hiyo chama yake.
So alikuwa nayo leo. Lakini sasa ukiangalia
Hii ni happening where?
State House, imagine. Alafu sasa ujue ukiangalia hii video, si watu wanaweza kuwa ni aspirants.
Hizi tembea sivurugu.
Ngoja nikuonyeshe hii video ya nani? Ya inaitwaje? Kindiki.
Hii rangi inakaa vibaya.
Usikii kuna hadi nilikuwa naona wasi wengine wanasema inakaa ile ya nani? Ya inaitwaje? TZ. Si TZ, TZ. Si hadi ya nani ilikuwa? Ya Mama Suluhu ilikuwa ni green ama ilikuwa yellow? Lakini ya Museveni si ni yellow.
Mm.
Sasa tunasema ati hiyo ni noma.
Hiyo ni ngori, fagia fagia yote.
Hiyo ni ngori. Maana. Alafu unacheki kama madem. Hii video ikianza.
Please don't disturb us. We are
Amekanjwa.
Of course. Sasa hadi yani alafu hebu na hii video yote.
tunataka tuwawekee kibao hapo, men at work. Don't disturb. Don't disturb. Wewe hapana sumbua sisi. We are busy fixing the problems that you left.
Sasa wote ni aspirants.
Ah, kuna zizi kwa ni hao wote.
Aje.
Na mbona alifanyia State House?
Si ndio nashangaa?
Ah, wote.
Wote, hati wote ni aspirants. Hadi unashindwa.
Zi.
Aje, hii ni impossible.
Usikie ni waseme kanjwa hapo. Na boni kwa hizi dila zifiki huku kwetu.
Si ati bana, hiyo nilikuwa shida watu wote wametolewa wapi?
Bana sasa hawapeani bana nini bana madili zikiingia wana post.
Ama hii kitu ilikuwa imepangwa kitambo. Ama labda aliwaita juu ya nani vile Gachagua
Alihost yake katika venye Gachagua alipiga ile ni yake ya show.
na yeye pia yeye hadi mimi ndio nilifikiria.
Sasa alimkadimiza hapo juu ali
Enyewe. Sasa nilikuwa naangalia hivi naona hawa sasa obviously wamekanjwa. Juu kila time hii kamera ikikuja kwa mzee anachapa two term yako rada.
yaani amagoja tu ako rada na hiyo kamera mbaya.
Ni
Lakini mtu asina anafaa kuwa mtu. Yaani special.
bana mtu anataka kuwa MCA akaona hizo mbwembe za nini hivi da cha uone.
Track record we know of when they are in office, when they were in office,
Alafu nasikia vile anasema
Kuna mtu mweupe kwa hiyo group.
in that sector of education is selling land for a school here in Nairobi called Ruaraka.
unaona wenye wako hapa mbele hao ni lakini hivi da
Si kuna ardhi iliuzwa hapa ya Ruaraka ya shule? Si mnajua wale waliuza? Hao watu wawachane na sisi, tutawaaibisha.
Usikii inakaa kama ukifika pale kama nikikuangalia unafanya nini? Tuta usikii ni kama.
washaambiwa.
Ona kila mtu akisimama mbwekse mbwekse mbili mbili
Alafu unaona venye watu wanasimama, yaani hadi watu walikuwa wameambiwa akisema hivi mnasimama.
program.
Lakini hapo obviously wanakula dofiti.
Hapa yule mzee akiamua die hii ndi tuta mnaingia kwa mneti tuta nini?
Man. Bana. Unasikia vile anasema hapa nini?
Ha?
Ati? Unasikia anasema ati atafichua.
Nani?
Huyu anasema atafichua masiri za saa za kina Gachagua, ati nini, ati vile mashamba zilikuwa zinaibiwa.
Atafichua masiri zao.
Lakini sasa watu wanasema hizo mashamba zenye anasema ziliibiwa, hiyo time zikiibiwa,
Mlikuwa mnafanya nini?
plus Ruto alikuwa kwa gava hiyo time yote.
Sasa tayari alikuwa hapo. Sasa ni kujipeana.
Nakwambia hii kitu ni mpango, yani active.
Tutawaambia vile tuliambia ule mwingine pale Mbeere North. Si mlisikia mambo ya Mbeere North?
Asikia anaweza kumebamba.
Ile mambo ya Wamuthende.
Hakuna kitu, hakuna content hakuna, yani nataka tu
Hakuna. Hakuna, ona vile watu wanasimama.
Wamuthende Wamuthende. Aya jio kitu ilikula miti jo.
Man. Ilikula. Na pia hiyo, okay, hiyo inaweza kuwa ameambiwa. Lakini una hii mbwekse sijui nini, hadi of late atufanya sifa.
Hiyo ni kitu ameambiwa sema box box fire si fire.
Hiyo kitu amerudia hapa mara sijui kaa ngapi. Mara ya kwanza vile amerudia watu hawajachia. Ama ikimerudia mara ya pili sasa ndio watu wasimame.
Watu walikuwa wamekula nini bako wewe wewe, kwani umesahau bana program imekuwaje bana, mtaka kuharibu bana.
Mara kwa imesahau huko. Sasa wako na manifesto. Manifesto yao ya kwanza, wako na manifesto sijui kaa tatu.
Yenye wako nayo.
Ya kwanza wanasema ati sasa nini imepandishwa tax ya msee mwenye anaearn sijui do ngapi nini nini hizo tax.
Huh? Kutoka sijui 50K jini.
Sasa yeye anasema ati watashukisha from 35% washukishe, kama hauearn 30K and above tax yako haulipi tax.
Hiyo tax.
Kama una hauearn 0 to 30K haulipi, lakini past 30 to 50 unashukishiwa kutoka 35% to 20%.
Wanakushika na 15%.
Lakini sasa okay, hiyo ni ya kwanza. Ya pili nao anasema watajenga barabara sijui kutoka,
Na sido wamepandisha hiyo tax.
hadi nilikuwa nataka niangalie before waingie. Hiyo tax si haikuwa, si ndio?
Sasa sido wameweka. Sasa nataka kutuambia ndio watatoa.
Ati sasa ati ni kutoa wametoa.
Ah.
Of which ni kama sasa anasema ishukishwe sasa ikuwe ni kama from 0 to sasa hiyo 20%. Ni ile tu anatumia niwaondole, niwaekee kubwa alafu niwashukishie, muone ni kama nimewafanyia favor na hakuna favor.
Nimefanya hivyo lakini ilikuwa tu venye ilikuwa.
Alafu ya pili anasema ati watajenga mabarabara sijui miles ngapi. Acha nifikie.
Lakini usikii msee anaanza kulia hiyo nini yake.
Hiyo ya nini?
Hiyo venye tu amefanya kazi yake. Ndio tusi tu affordable housing turudi fulani imejenga jenga hivyo. Sasa napea tu boga na hiyo.
Ati kitu bonga points.
Na hiyo tu, hiyo kufanya tu venye anafanya.
Bonga points aje?
As in, kusema hiyo msee kwa hata kama naona ni mbaya.
Wamefanya hivi. Yaani kuna at least kuna vitu zenye amefanya.
Amefanya hivi.
But sasa iko ni kaa nini amefanya? Vitu zenye tunaweza sema amefanya affordable housing na road.
Narudi.
Of which hizi road most of them, road yenye naweza sema amejenga ni hii ya kwenda nini? Yenye imeanza juzi. Si ndio?
Na ile ya yenye alikuwa shida akisema
Oh, hiyo tunatoka sijui nini? Niende.
nini
Hiyo haikuwa imejengwa, sio alikuwa anasema ishaanza.
lakini sinasikia ishaanza. Ilianza.
Aya. Acha tuangalie.
Hiyo road. Hebu icheki hapa leo.
Ilikuwa inaitwa Lelwak.
Sijui Riboi,
Elwak Road.
Airwork Road sijui nini.
Aya, Elwak Road. Advancement. So hizo tuseme hiyo barabara
Hiyo ya Nakuru.
hiyo tu sasa, hiyo na hiyo niko sure hiyo nayo hiyo naweza kulia.
Hiyo tengeza mbebea hapo.
Hiyo watu wengi wanaweza bebwa.
Lakini sasa kukuja hapa hivi kama huyu msee sasa, huyu msee ni kama influence yake bado iko chini.
Ah, iko chini.
Iko chini. Juu kama sasa saizi ameamua kutumia do kupiga kampeni yani.
Iko chini mbaya. Juu imagine hao watu wote kwanza wenye wameita.
Hawa sasa ni kukanjwa bana. Yaani msee kwa program achi yake, hiyo si challenge yake.
Na tuseme hiyo kitu ni kama tuseme the least. The least kama amekanjwa, the least ni thao. The least.
Oh, hakuna, hakuna. Sasa unasikia kama wenye walikuwa wameenda hiyo time kuna ati wazee walilanga huko sijui mkutano fulani. Wakakula breakfast huko na lunch. Na wakajenga kila mtu 10 10.
Ai. Inaweza kuwa basi tuseme thao tatu. Least.
Ama ka 5. Wewe unadhani kuja kuchukuliwa, unajua ni aje? Huyu msee yenyewe hana nini?
State.
Influence yake iko chini. Sasa unajua cheki hadi imagine. Wewe nitakuita hapa hivi wewe ukanitie Ruto. Unatoa ngapi dhao? Ah, wewe acha bana. Unatoa kuna dhao.
Yeah, utadinda.
Dhao tano, ai twende.
Kusema tutamsahi kusema tutamsahi ni wadha.
Twende vile shati. Unasema
Kusema tutamsahi si pesa kidogo ba yenyewe.
saizi pia unakulia mbaya. Saizi
Alafu wase umeingia kila mtu kofia na scarf.
ina aje?
Ukiingia una hai. Hai ilianza by the way. Imeanza.
Umecheki?
Wanasema construction of the 749 kilometer Isiolo Mandera road, si ndio?
Also inatoka Isiolo inaenda Mandera, which includes the critical work section is actively underway with a target completion date of June 2027 to 2028. 2027. So man.
Anataka kulia hiyo.
Alafu pia nimekumbuka kuna kitu kingine nilisikia akisema, acha nikuwekee hiyo video sikia ujaji mwenyewe useme oh.
Nini?
Najiwekea maneno. Shika ni video.
Hiyo airport before June mtaniona pale tukianza pale mbele.
Kuna airport nyingine wanajenga.
Wapi hapo?
Tulifanya privatization
Manda.
Ni Manda?
Wapi?
pale mbele, we cannot account for what happened to that land.
Kuna airport Manda. Nasikia sasa hiyo Manda, hiyo airport itakuwa kubwa design, itakuwa unajua JKIA kuna ndege hizi hold.
We will never repeat that mistake again. Hatuwezi tena,
Nasikia hivyo. Sasa hiyo itakuwa
So unaona time ya Adani. Sasa Adani walikuwa wanataka wapanue ikuwe sasa inaweza hold mandege kubwa.
Kwa hiyo advance. Sasa hiyo airport inajengwa Manda sasa.
Haya, ni big hiyo design.
Usikii sasa yani ndio itakuwa inatumika ku hiyo port, kuna port ya US.
Manda iko wapi? Mombasa?
Kumepanda Lamu sasa, Lamu County.
Oh. Oh.
Kuna ni Rwanda ama iko Burundi? Sijui ni Rwanda. Kuna tunaitanga kambi ya nini? Station ya US.
Haya.
Unaona main camp. So wanataka uihamishe huko ilete Kenya.
Army. Oh.
Sasa unasikia sasa shughuli zao zote watakuwa wanaletea wapi? Hiyo airport.
Hapo hiyo airport. So hapo ndio wamefund.
Na sasa wamefund hiyo airport.
Usiweke asha hapa bana. Hii kitu unajua tunaizani tena. Ai. Okay. So anasema kitu ati atatumia privatization.
we will never
Sasa privatization hiyo yenye hii kama hiyo airport ya JKIA inaacha kuwa ya Kenyan government inakuwa ya mtu binafsi. Ile yenye
Ai, sasa alikuwa anataka ikuwe hivyo.
Hivyo ndio anasema itakuwa. Na anasema sasa unaona kama hiyo airport itajengwa na hizo do zenye watapata from hiyo privatization.
Ndio gani? Juu saizi zinaenda kwa ngavaa zote.
Hadi yani nimehesabu zenye zi make sense.
Huyu jamaa sasa si Trump amemwambia kitu ya public health kwa nini?
Privatized.
Haiwezi, huwezi own.
Yani hadi Trump mwenyewe
Hiyo ni asset ya nchi, huwezi own.
sasa anataka ioniwe na msi private, ati hiyo do itumike sasa kufund project kama hiyo, project ya mabarabara sijui nini.
will never repeat.
Alafu nikasikia anasema ati hataki ati hizi siasa za ukabila ni za ufala. Ati sasa kina Gachagua ndio wanaendeleza hizo kabila nini politics za ukabila. Sasa anasema ati sasa anataka include wasi wa church, achukue 3 representatives each religion, 3 watatu watatu watatu. Alafu pia hao
Hadi watu wa mosque nini.
We will never repeat.
watatu watatu sasa wenye wata represent
Sasa each religion ni hapa tuko. Si ni Waislamu na Christian.
Waislamu, Christians, Wahindi na pengine wagani?
Wahindi.
Ni tatu peke yake.
Basi sema kuna warasta basi, hadi warasta si wako.
Waislamu. Hao si pia
Wataje.
Warasa tutarepresentiwa na nani? Katelo.
Wajackoyah.
Si ndio Katelo alimjoin.
Ajeni nataka kuja nini?
Wakisi kujoin. Wewe nikuulize kasa hii kitu sasa. Kasa hii tuseme Ruto aku approach ama approachiwe na MC akwambie nataka kuwe MC kwa event kama hiyo yenye ilikuwa leo State House, ukuwe MC kwa event kama hiyo. Na unakanjwa fiti.
Sinaishia.
Tamina ishia mbaya.
Mboka ni mboka msee.
Mboka ni mboka bana. Sasa hadi nani niliona ako huko hivyo.
Mboka ni mboka. Anapiga sasa mashow huko.
Si mashow nini sasa kama ya ku MC nini.
Ma kama MC.
Unajua sasa wanatumia hiyo influence mbaya. Kama ati Sheng tunapata ati sasa Karuto wanafunzwa ati Sheng mpya, word mpya ya Sheng.
Sasa unataka kusema ule jamaa ametoa ile ngoma anaweza bahatika pia sikia hadi aseme jamaa atafutwe kwanza. Hii ngoma atabia inasema nini?
Mgani?
Mjarada ni nini nini tukikoko mambeko sijui oh.
Oh, nini Mbogi Genje.
Hayo si ya Mbogi Genje hiyo. Jichikia ngoma umecheki? Ninyi mnacheki ngoma. Ati support Kenyan music.
Hebu nionyeshe.
Support Kenyan music. Alafu nasikia Doba Sugu anasema nini?
Any Kenyan who earns less than 30,000
Ka ile ya nani? Ile ya Timani nikitoka sijui nini kutafuta
shillings will not pay any taxes. Number two, we are saying
mama alinituma niende dukani Nikaenda kwenye dukani nikapata
Nikaenda dukani.
who earns up to 50,000, we are reducing their taxes
wezi. Nakimbiza wezi. Nikaenda nikawazi nikauliza ati nyinyi ni wezi?
Tena kubeba ufali
from
Bana.
hapo.
Ati wakaniambia sisi ni wezi.
Katoka mbio. Wewe ni nani? What the fuck?
Hata mimi bana sikii sipati hiyo video ya nini. Nataka nionyeshe akisema ati anatafuta three representatives. Juu nilisikia akisema sijui pia wao wataenda wavotiwe ati kaa wewe uende useme mimi nataka kuwa representative wa Kristo. Ati uende sasa uchaguliwe. Buda nakwambia huyu msee sasa anataka acheze game ya church sasa religion.
Sasa nataka kucheza na religion sasa.
Religion mbaya. Kwanza Uislamu.
Na venye wameiamini watakorogwa.
Haya. Na Wasomali. Unajua sasa Wasomali wanachukua ID bure.
Si ndicho tuchukulie kwa.
Bana. As in, unaona ile kulikuwa na search ati wewe umetoka wapi, sijui nini, nini man hadi wa Burundi.
Hawa nini? Haina hiyo sasa. Hakuna vetting sasa.
Sasa kuna vetting. Ati yenye ilikuwa deep. Imepungua. So msee very easily unaweza tumia hiyo kadi ya religion virahisi sana.
Queen. Lakini wapi?
Hai. Lakini wapi?
Ai, ndio. Sisi ndio tunasema.
Yenyewe. Ushachukua kura.
Aya nini zai.
So I guess ni hizo tu manifesto zenye wako nazo. Kwa kuna nyingine yenye naona kama ninasahau.
Sikia. Ati hii ni mama ni wizi. Sasa yeye atachukuliwa basi aende akamfunza hizo.
Bana.
Sasa unasema nini tena?
Sasa akimfunza kitu kaa hiyo. Yaani hao si hadi ukiangalia kwa meeting zao.
Sasa cheki. Sasa cheki huyu. Hiyo ngoma tu kiweka vitu zinajiondoa.
Vitu zinazisepa. Crazy kana. Mbaya. Ni hizo tu. Hao si wako na hizo nini? Hizo wanatumia hizo mafrases na hizo manifesto zao za umbwa kidi.
Zile lakini nakwambia politics bana ni game nyingine.
Politics ni mbaya, mchafu.
Game nyingine huwezi radanisha.
Man. Unasema hadi sasa Gachagua unamuoni vizuri.
Sasa unaweza kuta majamaa wanachongoana lakini wako mahali base oza, unasemaje sasa kidogo?
Mabadaye.
Hiyo mkunichongoa na nichongoa mzae.
Sijapenda.
Sijapenda. Acha kuniingililia sana mzae. Sikuwe personal mzae.
Wenyewe.
Iza tuko siasa.
Ongelelea siasa.
Sa.
Usiguze nini?
Kesho na
Juu wenyewe man.
mimi nawaambia ya kwa
Juu kama hunye ile time yenye nakumbuka ile time after Ruto ameingia tu kwa gava, alitishianga, aliendaga aka withdraw makarao, akaenda hadi kwake akamkuta.
Ndiko wake.
Hadi nani sasa anaongea.
Lakini sasa hizi wanaongea
Alienda hadi alafu hadi yenyewe politics. Hadi Ruto alijiletaga hadi kwao.
game.
Na ndiye alikuwa anamwithdraw.
Na siku bwana, kwani mlikuwa mnafanya nini mkumcheki? Never knew eh.
Hiyo siku mimi nilicheki mandai.
Ulicheki zikipita? Mo.
Hazikuwa mob.
Ilikuwa mficha white.
Kama 4. Nayo ni the big six. The big four.
The big six, the big four, so they were four, the big four.
The big four. Si ni kadi hunye.
Ulicheki ile ya Philippines.
Hunye gani hiyo?
Ile ilipigwa na PNG.
Zizi. Nini hiyo?
Au kucheki? Ndaye ya governor huko.
Hai.
Ilikuwa mayor.
Ili sasa hey.
Ai wewe msee, kwani kwa dunia gani wewe?
Bana usikii sijacheki.
Acha hizo bana.
Wewe umesikia historia nani?
Ya?
Ya mtu mwenye aliuliwa, alidedi man. Alirepiwa
Wapi huko?
kwa chuo bana na shule fulani inaitwa shule inaitwa aje? Acha niangalie. Maana alirepiwa bana na muda wa mwalimu wa fuck. Inaitwa Happyland. Inaitwa Happyland.
Mode.
Mode. Alafu ni mtu wa 14 years.
Alimlipa hadi akamuua.
Imagine. Hakudedi. Hakudedi.
Jamaa kudedi.
But kuna mwingine alidedi sasa Njoro Girls. Kuna dem mwingine bado alidedi Njoro Girls.
Juu ya kufanyiwa masaga zake.
Ati zi mazigiza zi juu ya huyo naye alikuwa tu mgonjwa, alafu mamodi ati wana ignore. Wanaona kama ni story tu ya jaba.
Eka zero nini?
0 minute man. Acha nikuonyeshe hiyo story.
Acha nikuchekia hapa nini?
Niliona bro yake maana hapo amechachisha.
Yaani nini?
Mwambia nini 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 ati mnaamua nini mnampea Brufen. Njoro Girls. Alafu hiyo shule unajua imechomwa sijui juzi. Ilikuwa na skando nyingine. Hiyo shule imekuwa iko nimekuwa na maskando this year. Sasa hiyo this year ni one month peke yake.
Sasa itafungwa hiyo chuo.
Acha nikuonyeshe hiyo Njoro.
Kwani akavida kwani kaka wake. Unajua na mimi sasa hivi nitakuwa na tusave mtoto tu.
Kwa vile ipate community. Hii ni ya Citizen. Hiyo ya hiyo do. Hey, what the fuck.
Pathologists who conducted an autopsy on the body of 18-year-old Njoro Girls High School student Brenda Akinyi on Tuesday say the suspected cause of death, cerebral malaria, could have been managed if it was diagnosed early.
Unaona?
Speaking moments after the exercise at the Egerton University morgue, Dr.
Hii cerebral malaria.
Titus Ngulungu revealed that Brenda's lungs were congested, her brain inflamed, and she lacked oxygen. The family says that Njoro Girls High School management has since apologized following the unfortunate events. This comes just hours after the school was closed indefinitely, with Form 3 and Form 4 students released to go home due to the tension witnessed since the incident last Friday. Students are expected back in school on Sunday, though grade 10 learners are still in school. Brenda Akinyi will be laid to rest on the 14th of February this year in Siaya County.
Tunaona alikuwa na acute febrile illness ambayo tunaendelea na kufanya utafiti wake tuone ilikuwa what kind of acute febrile illness, lakini personally nikiuliza
Sia.
tunaona alikuwa na acute febrile illness
Bondo.
Bondo bana.
ambayo.
Sasa nasikia anasema angetreatiwa mapema ange dead. Nasikia alikuwa ameenda akaambia mamode.
Askipo.
Akamwambia asikii poa. Akaambia hadi nurse wa shule, anaitwa matron. Bado wako nini?
Hiyo mcho inajita je chuo?
Njoro Girls.
Ni bigi.
Si big ile. But ukisikia huyo mtu yeye ametoka Siaya ameenda hiyo shule. Hiyo shule ni big. Kama ni I guess ni national school. Alafu sasa mwingine naye alirepiwa wa 14 years.
Sasa muda wako wapi sasa?
Si ako in custody.
Yeah, hiyo muda hebu cheki, hebu weka hiyo muda juu sasa nataka kumcheki na najua na uao huyo.
Okay, hiyo. Happy Land.
Eh?
Happy Land. Nisikia kwa huyo dem.
Huyo dem ni huyo.
Anaitwa Ojuka will make it. Ako live sahi. Tuingie tu. Hii ni 3 days ago. Kamera bwana.
Guys, whatever I'm about to talk about in this video is actually very unrelated to my content. Mimi sifanyangi videos kama hizi, but then I have to because a friend of mine has approached me with the matter. So by now, you guys, some of you have heard about the story of the Happy Land student who was defiled by a teacher. By a teacher. Mmesikia story, si ndio?
By a teacher.
A grade 9 student who was 14 years old, who was defiled while on her periods.
Ati teacher.
Mmesikia vile wanaume wanakwanga up here, not okay. Some men are not okay up here.
Wanaume.
Samen.
I hope
Ah.
Nimerectify hapo samen.
and like nime note down the basics, like the information that she sent me, because I don't have two phones, but that does not matter. So this student is related to my friend, and that's why my friend has like approached me and she's like, oh, you can talk about it on your page. So kindly, if you're watching this, tafadhali like this video, comment and share this video. Iende penye itaenda. And the school has been trying to kanyagia your story.
And the school has
From what she's telling me, the school has been trying to kanyagia that story.
Been waiting.
The teacher who defiled the girl is called Tonic Denge Inganduli. Nitaweka picha yake hapa hivi. Hiyo picha ya huyo mwanaume mwenye anadefile mtoto akiwa ananyesha, mwenye ako 14 years.
Tonic.
they see the suspected motherfucker.
And from the story that I'm getting is that the kid Because it's a kid was lured into defilement, and this teacher told the kid asiambie mtu yoyote, tu pinky promise asiambie mtu.
Motherfucker, mother rape. Surely, man.
And this girl apparently ended up telling the friend, no beshte yake ndo
Ah, jango rada.
Mtu wa 14.
akaambia principal. After kuambia principal, akapelekwa hosi.
Alafu nasikia hebu
Mark you, she was defiled on 25th of January. Akapelekwa hosi on Sunday morning. All this time wazazi wa mtoto hajaambiwa kitu yoyote. Wazazi wa mtoto hajaambiwa mtu yule alipelekwa hosi or anything. Wazazi wakapigiwa simu lini? Monday afternoon. Monday. And to make matters worse, like hii meeting like was only held only when like the video went viral.
imagine.
Through hizo video zilikuwa zinaonekana shule haikuwa imeita wazazi for this meeting. Walikuwa wameamua kukanyaga story like entirely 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 denying, wana deny. Also when they check the records, ukiangalia kwa records zao, huo mwalimu is not part of the TSC, and currently the teacher is in bail, na nini yake ni bail yake ni like 200,000 shillings. And my friend is like, that is kidogo money, huwezi kunaniambia ati hiyo ndo pesa ya kutoa umse. Na unajua bado shule bado inaendelea ku decline ama kufanya nini, wanaendelea kukataa hizi accusations zenye wanaambiwa, bado wanakataa.
Imagine.
Yeah.
Because the school is literally trying to silence the parents. Why would you rape someone? Okay, hata si about the age, but huyu ni mtoto mwenye ako 14 years, ako on her periods, ako grade 9.
Ai, man. Sina
Na ukose kuambia mzazi wake hata
Sikia, lakini wanasema hiyo pesa ni kidogo sana.
kudecline ama kufanya nini, wanaendelea kukataa hizi accusations zenye wanaambiwa, bado wanakataa. Because the school is literally trying to silence the parents.
Na ni shule bigi.
Why would you rape someone?
Hiyo itakubaliwa. Dhani haiwezi kubali kuharibiwa jina.
Shule bigi. Yes, unasikia iko Buruburu.
Mtoto mwenye ako 14 years, ako on her period, ako grade 9.
Imagine.
Sasa maybe internet isaidie sasa.
Mzazi wake.
Man.
Jiweka hicho utalibia chuo kubwa biga jijini na kitu inafanyikaje kwa hicho kama hiyo. Na wewe muda nakwambia na yeye mahali yako.
Unasikia hadi sio TSC, lakini wanasema huyo mode ameingia juu pia walituma waliandika statement hiyo shule. Ati huyo mwalimu hata ameingia tu this year. Hata hajakaa nao hata 2 months. Imagine ashaanza hiyo ufala bana. Sasa huyo mtu huyo angesema. So angeendelea tu, hey man.
Angekula tu ingi.
Man.
Angesikia vizuri.
Angesikia vipi? Hey fuck.
Bana tunashangaa ukija bana tupate vajo kumbe zina kwa factory ndo zinamalizana nazo huko.
Zinaharibiwa. Ah, si poa man. Ai, si fiti.
Ah, hata kidogo.
Lakini story ni sad. You say imagine sasa wazazi ama huyo mtoi sasa kuna swali alikuwa anauliza hapo.
Sasa hapa
Imagine huyo mtoi angepata kama huyo mode ako na ukedi.
ama na Watifa gede lakini alikuwa ananyesha again.
Amjenge. Nini? Ball.
Sasa alikuwa ananyesha.
Si angepata. Sasa hapo ni angepata bana.
Akinyesha. Unaweza
Eh, ama
sasa sio time ndo.
sio time ndio sasa mbaya. Hiyo ndio sasa riskiest. Hiyo time. Ai. Hiyo time ujue ni mayai inatoka.
Ina
So of course ina produce zingine.
soko sure.
Unaona hiyo period, unaona period yenye ni fiti?
So basi ali nini? Sio.
Angepata.
Tukojea angepata.
Oh, angepata.
Sasa unaona mimi nakwambia angepata sasa.
Lakini zi. Hebu acha tu confirm.
Confirmation. Confirmation.
Unless ai. Lakini unajua wewe ndio kuna mtu sasa wewe unaweza niambia zaidi.
Oh nini?
Sasa siwezi bishana sana.
Cheki. Si movie bana.
Oh, hii ndio nini? Maruti.
Haijapiga bado.
Ya hata iendi. Oh, si, nini nadhani ni picha bana.
Inasonga. Picha hii.
Zinashangaa rada.
Ah, dai yani hiyo ni picha. Ah, shit. Damn.
Nashindwa.
Ama jamaa ameweka nini baada? Kwani alitoa hiyo video msee.
Is it possible? Ai, ona ifala isha search, is it possible?
Nataka uongee.
Eh, bana. We utapata mtoto kwa utaki.
Can get, si ndio?
Nasikia ndio wenyewe wanasema pregnancy during ovulation is most likely because it's the peak fertility window. Occurring when an ovary releases an egg.
Sasa unaona sasa kashaja.
Nasikia the sperm can live up to 5 days. Friend, it can live 5 days.
Isurvive huko wewe.
Hii inangoja tu.
Huko niko ndio.
Kutafunguka, kutafunguka. Kaigira ng'e nayo nayo.
Lakini hiyo ni fact.
Eh, AI overview.
Ma ni just generated.
Walai ni yenyewe. Mimi hata najuanga nakuanga najua hivyo. Nimeishi kujua hivyo.
Hiyo time ni ngori.
Hmm?
Hiyo time inakuwa ngori.
Hiyo time inakuwa ngori, hiyo time kwanza demu akwambia anaonyesha.
Sasa eka sasa kadinga kana sasa kaka kasha gongo iko.
Man, lakini but kaka anaonyesha kanga sasa angewahi ball. Huyo mwalimu.
Kademu kana kaa aje Kenya? Kademu maybe ni kamali.
Unaweza
Zi. Ah, sasa sikashafanyika kwani sasa yafanyika ishamwagika bana.
acha tuone. Yenyewe ishafanyika, si ati ni sisi. A plain student who was
Sasa si vajo tena.
but sasa kwani alisema hadi ana pinky pro sio ni mtoi. Msichana hadi ana pinky promise sio ni mtoi. Happy Land, Happy Land.
Unajua mimi hadi sasa maybe hadi hawajakubali kuweka hiyo nini picha hiyo dingi online.
Picha.
Unaona hadi hiyo demu haja nini? Hajaonyesha hiyo picha.
Acha tuone. Hizi ni za mashule tu. Shule nakwambia ni big, ona hii. Shule ni big. Sio as in ni watu wako na body stature kubwa. Nicheki ni kama wako high school.
Hey. Jamaa aliona sasa mimi kule kadosi.
Bana, iachilie, iachilie itanini tu.
Sasa mkida amekuja ameshuka hivi chuo.
Imagine ni sini nini? Si ni group of schools ama ni private?
Maybe anatoshana hivi.
But zi man. Hadi kama zi.
Hivi ni ngori.
Ngori sana.
Jamaa saizi kwanza najua mali yako venye anakiona.
Hey. Huyo hadi akatoka sijui kama hadi anaweza hata hafai kutoka. Hafai atoke. So unaona ni mastudio yenye si
Ama unaweza kuta hadi. Tuseme huyo dem ni kitu alikuwa amediscuss na boy nini nini nini.
azi ukiwa mwalimu.
Tuseme tusikize huyo mwalimu amekuwa akikakatia. Akakatia. Unacheki. Ndio akakatime akiwa wapi solo.
Juu obvious ni boarding.
Alafu sasa dem sasa after kwanza sasa akamaliza yeye akaona sasa story ni aje bana, mimi si nini tena. Akageuza story. Na venye amepeleka statement ya kwanza ni hivyo hivyo.
But unasikia nini? Anasema huyu mwalimu alimlua, yani alimtrick kitu kama hiyo. Though unaona kama mwalimu hata mmoja ama kama mwalimu hata studio kuja kwambia ati nini?
Maybe alimtuma mahali.
Hata yani as in hata studio kuja kwambia anadai ama nini nini nini. Ah, hiyo ni kitu ufai. Especially student mwenye ni 14 years, hata si hati yako high school
Chini. Sasa unajua sasa unaona sasa kama huyo mjamaa alikuwa na tamaa.
sana mbaya.
Sasa unacheki. Sasa ndo nakwambia maybe aliona akadengea akaanza kukaa.
Kaza kupigia hesabu.
Juu maybe unajua unaangalia kanikadanda bado kajaradanisha na kageuzia story. Kuja hapa enda mahali fulani na kakuta nini yote dem juu hiyo aibu.
Enyewe juu pia mastude vile huona walimu hadi vile huona yani walimu mzazi ni wanawarank sana na hawezi fikiria juu kama kuna story nyingine nilikuwa nasikia ya dem mwenye ni dem kubwa mwenye alidanganyiliwa na pastor akamlaunch. Sasa na
Unajua sasa wewe umeweka trust kwa pastor sana.
yani umemrank inalingana na ile design umemrank mali umemweka. Kwanza madem kudanganywa ni rahisi. So huyo mode alikosea, hiyo naye alikosea with no nini ama nini.
0 minute. Muda nayo kugonga underage bana.
So hiyo story ya Ruto umesema ni upuzi.
14 years.
14 years, imagine.
Form 2.
Form, hiyo ni junior.
Sasa hizi si ilikuwa ni form 1.
Angekuwa form 2. Z, class 8.
Kwani ukiwa 14 ulikuwa?
Class 8.
Acha ujinga.
Walai, kwani ulikuwa?
Si nilikuwa form 1.
14.
Eh.
Ah, 14 ulikuwa form 1.
Eh.
Alafu ukamaliza ukiwa na miaka ngapi?
Sifikia hapo plus 4.
18.
Alafu
Ai. Mimi nikiwa niliingia form 1 na 15 years. Ndio niliingia 20 2015. Si tulimaliza 2015 nini 2014
nini?
KCPE.
2014.
Eh, 14 years.
Na hiyo ni acha.
Eh.
Lakini mimi nakwambia ni 14.
Mimi sasa ndio nakwambia kwa class 8.
Ah, kwa form 1 huyo dem. Ama alikuwa anaingia form 1.
Alikuwa ingie next year akiwa 15 sasa.
Mm.
Eh.
I'm telling you I entered me form 1 nikiwa na 14 years back.
Yeah. 14.
Eh.
Unless basi birthday yako iko nini? Birthday yako ni lini?
Hadi wewe.
Ah, zi mimi niingia na 15 bana. Si ni mimi niliingia. Si nini nakwambia?
Sawa. Sasa ni sawa basi. Ah, wewe ndio uliingia, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Eh.
Ai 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 ai.
Eh, sasa kadenge sivajua tena lakini sorry for that.
Man. Sidhani kuna man. Wengine ni hao hiyo familia yao wenye wamepoteza hiyo demo Njoro man. Eh, hiyo ni sad.
Too bad. Sasa hiyo chuo imetingwa, si ndio?
Ban, hiyo ni ignorance. Eh, imeshatengwa saa hii. But imesikia sijui form 3 na form 4 ndio wamebaki shule.
Wengine watarudi Sunday.
Kitu kama hiyo.
What the fuck? Eh, sasa nini nafanyia 2026 jo?
Bana 2026 ishaanza na hizo mastori.
Ngori.
Na ina vile joto imesusia. Yaani imekolea.
Bana nakwambia yani unasikia ati unasikia tunasema inachoma ati hii joto inachoma mtu kulingana na dhambi na chiki.
Eh. Sasa zi. Kwani sisi nilifanya nini?
Ukisikia kio moto sana unasema hii the more your sins are more. Eh.
Sasa imagine watu wa coast.
Ai wewe bana nakwambia pale ni kuchemka, pale ni to vest.
Sasa sunburns man.
Unakuta mtu amevaa kile short ke nikaa dress
Kibagi. Kikanzu tu.
na kivest. Jamaa nakwambia.
Lakini heri huko.
Msela watakaje wewe?
Heri huko ni ukitaka bahari cha.
Potule the kabla ukirudi.
Ukitoka pale.
Kai gozi unakaa.
Man, hii labda uende Kithaka saa hii. Lakini sasa hii baridi hadi ishaingia.
Sasa saizi baridi nyenda kugonga.
Plus pia huko maji si nini, si fresh.
Wapi?
Coastal.
Ah, kununua fresh basi.
Azizi hiyo kwa bahari.
Ya, huwezi kunywa hiyo.
Na hiyo maji ukinini si inatoanga chumvi.
Kifanya nini?
Uki vaporization.
Chemsha. Ya, inasemekananga lakini.
Ukifanya kitu kama hiyo. Ati kusemekana si ni kitu iko, sio ndio sea salt.
Ushaichemsha?
Sijai.
Lakini mimi naonanga ile sasa nikienda naona kuna tango ile Kenson.
Eh,
Kenson iko mahali kuna
magadi. Ama.
ukienda side ya Minjira huko, Ramu huko.
Oh yeah. Oh hiyo.
Inaitwaje?
Oh, ni nini wanatoanga magadi?
Inaitwa
Limestone. Eh? Chumvi itengenezwa nini?
chumvi. Ni hiyo nakwambia Kensalt.
Hiyo itengenezwa na eh.
Unaona hiyo wamefanya nini? Wametengeneza tu trench kwa maji. Sasa unakuta kichumvi, yani unaona hiyo maji ikikuja kikaika pale, kivenye ina evaporate.
Eh.
Kisalt kinabaki pale. Wao unakuta huko kando kando kumewekwa tu barabara unachota.
Oh. So ni maji pia. So ni hiyo maji ama.
Eh.
Oh.
Alafu sasa kichumvi kimewekwa kihili kia chumvi.
Na kwani zi.
Inatoa inaprocessiwa nini?
Unaona hiyo ni sea salt.
Eh, sasa ni hiyo sasa.
Hii kuna table salt na kuna sea salt. Cane salt ni table salt. Sasa sea salt ni hii ya bahari. Usikie table salt inakuwa ati harmful. Unafaa kutumia, usikiange hadi watu wenye wanakuwa diabetic wanakuwa wanatuambianga watumie hii sea salt juu ati iko more healthy.
Eh. Sikia hiyo sea salt ni kama iko na nini?
Mm. Na.
Citric acid hiyo.
Eh.
Eh.
Mm. Ami sana nasema nikienda kwa store next nakuja na kitu kaa 20 liter hiyo maji. Nikuje nijitengenezee.
Utabeba.
Si unaweza? Si unaweka tu kwa jiko.
Eh,
Unawekelea kwa meko cha.
sifanye aje siuende huko.
Mm.
Chukue.
Mm.
Usiko na keja mahali una doro.
Mm.
Chemshe.
Nitengenezee huko.
Eh.
Nikuje na ikiwa chumvi.
Ukija na ikiwa chumvi.
Lakini sasa si sasa tuseme kama nimeenda kitu kama vacation.
Eh, sasa hiyo chumvi unajua huwezi tumia sasa ikiwa hivyo. Hiyo chumvi unasikia sasa utaitumia ikiwa hivyo kweli, huwezi tumia direct ikiwa hivyo.
Kwa nini? Unaweza, sio maji mtu kunywa.
Ah, ushaikunywa hiyo maji?
Ai, ukiswim.
Kidedi ama
Lakini wewe, ai. Lakini hiyo chumvi hii usafishe hiyo maji haraka sana.
sana.
Sana man.
Juu hiyo hakuna bakteria inaweza survive kwa hiyo maji. Juu ile uchafu inakuwa kwa hiyo maji.
Nasikia ni maji, yani hiyo maji inanga uchafu.
Eh,
Hadi kudedi na kutoa nje.
yenyewe.
Unaona pasa kama pa kuna tumekaa Mombasa hivi tukiswim. Ushaona mamala sijui sasa ni mamala za nini bana. My intestine bana bigi. Intestine unaona sasa
Tu hivyo.
Kitushana hivi unaona hivi.
Inaonekana pale. Inaonekana.
Kitu bigi unacheki tuseme hivi design. Alafu kuna tu kati kimefunga funga huko kando.
Oh. Lakini sivyo ndio inakaanga.
Sasa ni kinono, unaona ni kinono. Alafu ni left inashangaa wewe ni nini ile samaki gani ile kufika hapo ni intestine. Inasema sasa imetoka wapi?
Ukamu.
Bana.
So yani bahari yenyewe inasafisha, inaondoa.
Sasa hiyo imetoka deep sea bana, inakuja mpaka na ukinje inatolewa.
Hey. Sasa sijui ni vijana nilikuwa nafikiria ile story ya mimi nikiwa kwa store. Hiyo place tulipelekwa island. So unajua the more unatoka kwa hiyo island, the more unaingia deep. Yaani umetoka beach ukaingia island. Sasa the more unaingia kwa nini? Sasa
Mahali kuna yani kabichi kadogo. Alafu unaingia kwa island huko.
yote unaona kuna beach huko. Beach sasa iko huko offshore. Sasa alafu unaingia kwa na hizi meli. Unaenda mahali sasa ni ka island sasa tu kama kitu kama mita ngapi? Mita kama chwani ama 40 ama 30. Hapo tu ka round tu. So boat zinatoka hivyo zinakuja zinadock. Watu wanadunda sasa mna swim hapo nini nini nini.
Mimi mna
Lakini sasa mawaves vile zinakuchapa bana, hiyo wave kukubeba ni 0 minute. Sasa unaingia hivi, maji inaanza kuingia hivi buda. Ay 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 ay, chomoka mbio.
chomoka mbio.
Eh.
Ile usikie ile maji si rahisi bana. Kuna mzunya shida dia pale.
Lakini hapa kudedi si ndio naonanga, yani niliona unaona kwa store kudedi ni 0 minute. Kama hadi hao wenye kwanza upiga hii nini hii inaitangwa aje?
Kumko sasa ndio hiyo hadi.
Eh.
Aliwatumia hiyo kite. Hii pala inakaa kwa kiti.
Hiyo hadi na madawa siwezi.
Sasa mzunya ameishia, pepo imempeleka, ameingia deep sea.
God.
Nakwambia pale kuna venye hiyo maji huenda imejigawa.
Inachange hadi color.
Ikiishia, naona ikiishia inaweka ka island hapa katikati. Hapa kuna baki na beach. Hapa kuna island katikati.
Oh.
Alafu deep sea huko. Sasa naona saa nane saa nane hivi maji yote inarudi nikaa inakaa sasa hapa. Kuna waves za white hapa, beach ingine hapa unaona. Sasa watu uswimi ka beach.
Kwenye kako hapo.
Kwenye kako hapo, lakini usikia kwa pia si mchezo juu ni ka deep pia. Masaa yake unaona maji kija inakuwa deep. Lakini saa 5 siku unaweza tembea kutoka hapa hadi kwa hii beach ingine.
Maji husonga kaa fucking. Na kwani ama ni dunia ikimove.
Sasa yani unakuta huyu mzunye sasa 6 6. Unao ukishafika 6 unatokea mzunye bado anatafutwa bado hajarudi.
Jioni.
Sijui nini. Na jamaa wanaona hotel wanasema sijui wanaona kite huko hivyo.
Kai.
Angalia kama mzunye karibu maji ilimpeleka kaingia deep sea.
Na huko upepo ni kaa fucking.
Huko waves bana. Kwa zinakuinua bana man.
Sasa man nilikuwa naona mtu huko guy. Yaani unaona msi ameenda ameenda ameenda.
Na sasa hujapatana na mashaka.
Ati anaifanya hivi inarudi. Woi woi inasema woi woi.
Si ndio? Wana enjoy pale.
Hey, wow, risk ka fucking man. Ah, mimi siwezi. Mimi siwezi.
Siwezi taka mchezo hata mimi.
Siwezi taka hiyo mchezo hata mimi. Kama kuswim tu yenyewe inanishtua ati naweza enda.
That's Lakini kuswim, lakini hiyo kitu mimi no.
Kuswim. Oh hiyo kuswim iko sawa.
Aya, lakini hii.
Eh, kubeba.
Upepo inaenda inakuwa mingi. No, unafanya aje? Unaburuka. Unatoka kwa maji.
Inakuwa uko juu.
Unatoka kwa maji unaanza kupitia juu.
Si kama hapo kwa beach tu yenyewe ulikuwa unaona msi amekanyanga, unaona za za inamuinua anaivuta.
Anaruka hapa.
Yaani hadi kuirudisha kwa mwenye amemrent. Si ni kurent wewe rent. Sasa kurudisha kwa mwenye amemrentisha inamshinda.
Anaenda na
Unaona anaivuta inambeba. Nashinda sasa utaiweza kwa maji.
Usikii niliulizanga beach boy moja huko ni kwa nini unajua hiyo game ni wazungu pekee wanacheza pale. Akasema huku kwetu hakuna mtu anataka kucheza hiyo game, hakuna mtu anataka kufunza. Alafu yeye sasa amesomea hiyo course ya kufunzana hiyo kitu.
Wazungu man. Wazungu.
Yeye peke yake ndo anaenda na surf. Yaani nazo na narudi. Mimi jana mtu anataka kuambia ati kuna mtu anataka hiyo kitu.
Iko sawa, shukran, shukran. Siwezi.
Risking no. No, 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 no.
Never. Hey, yenyewe. Yenyewe. Lakini Coastal ni fun man.
Sana bana.
Hii mwaka sijui.
Unasemaje hii mwaka?
Can try. Lakini siwezi.
Kidex ndio.
But then nani ako huko hivyo?
Kudat.
Nikwambia hizo mayadi.
Sasa
Sasa hii tuko na accommodation.
azi pale si ni BNB bana.
Accommodation tip. Unachukua ngapi? 25.
Lakini ya siku ngapi? Lakini kwa sababu ukienda hata siku 5
Sasa mimi niko na mahali najua tunaweza wahi na 12.
1200
Lakini na bana tuko wangapi?
kwa siku moja haiko sawa. Hiyo si unapiga siku. Unajua kwa sababu wiki moja uende kama Monday. Ni lini hakunanga magari mingi kwa barabara, tuseme kama Monday.
Kwa sure.
Zizi. Inauliza yani nasema yani.
Tuseme
Uende kama Monday. Ukienda Monday si utafika? Tuseme utoke Monday asubuhi.
Yes, sasa piga utafika huko
Jioni, si ndio? Haya.
masaa 4 za usiku hivi.
Udoze. Tuesday ujibambe. Wednesday ujibambe. Thursday ujiue. Friday pia Friday hiyo pia
Nini? Hapa kurudi ni Sunday.
Siririka. Tuseme basi urudi Sunday.
Kurudi hapa ni Sunday hapa.
Tuseme urudi basi Sunday jioni. Kwani hiyo ni siku ngapi? Siku 5. 1200 times 5. Hiyo ni 5 10 0 7K. Accommodation peke yake. Na lot.
Na sherehe sasa na sherehe itakuja kama 20K.
Na saba. 20 ni mingi. Huko kwani sherehe huko ni nini? Si ni mnazi?
Unaona tupige mnazi kwa kwanza mnazi na mkoma bana.
Na mkoma. Juu sasa mimi huwezi acha tei. Ati sasa uache tei nai tena uende kwa store unanunua tu bado.
Ah, bullshit.
Bullshit man. But ile mzinga fulani ya ile daily ilikuwa gani? Ilikuwa inaitwa Captain Morgan. Black ama Black what?
Sasa hadi sikuwa mkoto.
Si hadi mimi nilikuwa nafikiri hii ilikuwa
Captain Morgan, sijui Jamaican rum.
Jamaican rum.
What the fuck?
Kitu ni safi.
Jamaican rum. Iko fiti mbaya.
Ni mbaya. Ni safi. Yenyewe. Yenyewe huwezi acha tei, huwezi acha mzinga na tena uende
Nawe nasikia inatoka ni 1919 so.
19.
Damn.
Damn.
Wataki tukunywe bana. We.
Man, 19. Lakini umecheki hii yenye nilikuwa niambia pink. Hiyo si mbaya pia. Hiyo nilionja.
Mr. Is hiyo mali.
Kuonja na inashika mbio.
Lakini mali sidai.
Inashika mbio.
Ah, hiyo mali sidai.
Mbio mbaya.
Haina hangi lakini.
Haina. Lakini mimi nilionja hata tatu sijui mbili.
Haina hangi.
Nisikia inakimbia.
Mimi kunywa mgazi. Jamaa tusema mgazi bana, tokea mgazi. Hii ni which one? Jamaa akasema kwanza hata mimi sikunywa, akajitoa. Tukapikingi watatu. Rada hamdai mgazi. Iko nini inakaa jebu ya kwanza hapa. Kutoka kwa glasi hivi, inakaa wine. Mzee rada ya which one?
Cha.
Ipo ni mademi staki. Nya. Rada tumebaki mimi na G.
Hivyo hivyo.
Wawili sasa. Ting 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 ting. Ngazi hapana. No. Ga kidogo nikalkia binti fulani. Binti fulani anakuja ananiambia the following day, wewe kwani ulilipia nini? Ile kama mtu anaweza nitishie kama hiyo tena. Kwani hivi vinawafurahishia nini bana mwenye mimi imeniua.
Ilimbamba. Wewe si ulitapika?
Mbaya sana.
Si ndio niliona mimi nikakumbuka this one has killed somebody, let me taste it.
Ili ni vitu za pink bana nashangaa rada.
Sasa kitu iliniboni hiyo sasa story ya food color. Ndio haiwezi kuwa haijawekwa hiyo color inaweza kuwa imetoka wapi?
Nafanya ina dissolve.
Man.
Kwani kunywa kama tunakunywa kama
Kama wewe ukikunywa but unajua mimi kuna time fulani oh, yeah, inafaa idissolve yenyewe, inafaa idissolve immediately.
si unakunywa kama kala unakunywa mgazi ya blue.
Nikaa yani wameweka ile nini ya jazz. Jelly jazz.
Hiyo kitu. Hiyo sikia ndio venye na taste Mimi hiyo taste iko ni bamba.
Hizo.
Yenye lakini Jamaican rum did it.
Hiyo
Did it go back to captain and
game. The captain himself.
the captain, the guy man.
Ai. Iko safi.
Yeah.
Iko 47 minutes.
Yeah.
Iendelee. Ijai 1 hour. Tuone kama itajaa 1 hour.
Nabda. Yeah.
Iko na nini na iko na shida? Oh, ni pillow.
Shida wapi?
Ai, nilikuwa nakaa ni shida hapa nyuma. Ni pillow iko tu sawa. Jamaican rum.
That motherfucker did it.
That motherfucker did it. Man, usikie nilicheki.
Piano. Who knows how to play piano?
Taguza, guza, guza, weka, weka, weka wewe. Is Forex.
I'm gonna play piano here, a reggae song, eh? To end the show.
I'll play. Toa nini hapo extension. Hapo kwa hiyo bag. Is Forex ready? Is Forex real? Is Forex
Dai what? Boy yake.
Ya black. Siko hapo.
Sure.
Iko wapi bwana? They must be there here. It can't here.
I sure see it.
Can find motherfucker.
Nah.
Nothing.
Let me check bana.
Something is the owner, bro.
You know, something's never saying. You see? I don't know what I was looking for.
Motherfucker, you know you are just
You know what? No. Yeah.
But umesikia history ya nini?
What the heck is this?
Epstein files.
What?
Epstein files.
Epstein files. Epstein files.
Ni mse fulani ati alishikangwa. Alishikwa kwa nini?
Hmm? Motherfucker is on.
Yeah, cheza reggae, cheza reggae, cheza reggae.
Which reggae?
Wewe si
No, stop this thing. Yes.
Epstein, guza guza.
One reggae song. Which one? Which one do you want me to play, man?
Three little birds, brother, from above my.
Start for me, start it for me, please.
Alright, 1 minute, 1 minute, 1 minute. Tutapitia hiyo story ya Epstein files next time.
Yeah.
I hope itakuwa imeadvance advance. Ni mafiles zingine hapo zinareleasiwa buda, vitu chafu mbaya za watoi, trafficking, kukula watu.
Ngori. Sasa wanadamu wase macarnivorous.
Mbaya. Hiyo tutapitia next time. Humanivorous.
Humanivore.
Humovorous.
In this Kenya or what?
No, around the globe.
Ah.
Yeah, but the guy I think was arrested in Kenya. I think. Ndio hiyo, ndio, ngoja nicheze.
Cheza hiyo dogo sasa bana.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Ai, bana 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 bana, wifi ni nini? Hii ilikuwa test run na iko sawa.
See you next time bana.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hadi hii kwanza iko hadi na piano.
Hata naisha nitafinya walai.
Ah.
Bana, tupatane next time.
Next time bana. Thanks a lot. Subscribe.
Subscribe bana hapo.
Next time tutapitia hizo Epstein files.
Ah, Jo.
Bana.
Nice bana kwa kusikiza bana.
Bana.
Next time. Next time nitawachezea bana, nitakuwa nimefanya practice.
For sure.
For sure bana, hakuna janiwa.
Danganya tu, danganya tu. Digi digi.
Bye bye.